Peke yako Yesu, peke yako Elishadai, peke yako Mungu. Tunakuabudu, tunakutukuza. Unastahili peke yako, unastahili peke yako. Rabos. Umwaminifu Yesu, kila siku, kila saa. Hebu paza tu sauti yako, vyombo vitulie. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
paza tu sauti yako, mwambie kila siku, kila saa. Ongeza tena sauti yako, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Rabosi. Mwambie tena, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
mwambie tena, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako.
Asante Jehova.
Naomba tu vyombo vitulie. Mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako. Yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu. Aliyekuwezesha kuwepo siku ya leo, mwadhimishe tu. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Mwadhimishe aliyekupa afya kuwepo siku ya leo. Mwadhimishe aliyekupa pumzi. Unaweza ukasimama, unaweza ukatembea, unaweza ukala bila msaada wa kitu chochote. Mwadhimishe yeye, mwadhimishe yeye, mwadhimishe yeye. Kitanda ulicholala ukaamka ukarudi nyumbani, mwenzako alilala akafia hapo. Mwadhimishe yeye. Ugonjwa ulioumwa, mwenzako alienda mpaka hospitalini na hakupona. Mwadhimishe yeye. Barabara uliopita, wako wenzako waliopata ajali hawako na sisi. Mwadhimishe yeye, mwadhimishe yeye. Wako ambao hawana matumaini na maisha tena, wako ambao hawana tena tumaini, wako waliokata tamaa, wako hawajui watakula nini, wako hawajui wataishi vipi, wako hawajui ni nani atakutana nao awape chakula. Mwadhimishe yeye anayekulisha kila itwapo leo. Mwadhimishe yeye anayekupa afya kila itwapo leo. Rikarabasaka. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Asante Yesu kwa uwepo wako. Asante Yesu kwa nguvu yako iliyotufunika mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu umekusudia makuu siku ya leo, ya kwamba hatutabaki kama tulivyokuwa, ya kwamba hatutatafakari kama tulivyokuwa tunatafakari. Mungu, uko msimu mpya umetupa wa mwezi wa 8, na kwamba hatutatembea kikawaida, na neno lako ile ambalo linaenda kupita mioyoni mwao likauishe nafsi zao tena. Waliokata tamaa waone tumaini tena, walio na maswali wapate majibu yao, waliobeba mizigo Yesu kabebe mizigo yao, ukawape nira iliyo laini. Nitumie na unijalie mtumishi wako kunena kwa ile lugha ambayo wataielewa kwa kila mmoja mahali hapa. Ondoa uchovu wa kipepo, ondoa roho ya kulikinai neno lako, ondoa usingizi wa kipepo.
Weka ndani yake umakini wa kupokea, na zaidi ya yote Mungu ukatubadilishe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwadhimishe Mungu kwa makofi mengi, na nikukaribishe ukae kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki mno mno mno. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Minza, na tunakuombea wewe ni lulu katika kanisa, tunakuhitaji na ninaamini Mungu atakurejesha afya yako kamili katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu washarika wa Mbezi Luis, Bwana apewe sifa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata ya kusimama tena mbele zako. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba mchungaji aliyeruhusu ni mimi nisimame mahali hapa. Baba, Mungu akubariki sana, na niwakaribishe kwa dakika chache tujifunze neno la Mungu, lakini pia nikualike katika ibada za asubuhi na jioni ambazo tumepewa tena kwa mwendo wa wiki mbili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nisipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, na kama unaandika, andika kichwa cha somo: tofauti kati ya zaka na dhabihu pamoja na faida zake. Tofauti kati ya zaka na dhabihu pamoja na faida zake. Nimemwomba Mungu toka nilipopata taarifa hii, Mungu anivike roho ya ualimu nikufundishe. Amen. Amen, tunauza eh? Amen. Amen. Kinachoandika ni kalamu na mkono, mdomo uko wazi. Amen. Tofauti kati ya zaka na dhabihu pamoja na faida zake. Na kwa pamoja tuangalie kile kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Biblia inasema maneno haya: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Hebu sema zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa kwanza niseme jambo hili kwamba kutokutoa dhabihu na zaka inakugeuza kuwa mwizi, na Wakristo wengi ni wezi, ila hawajui kwamba wao ni wezi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie Wakristo wengi ni wezi. Kama mnaogopana, hama, nenda mahali pengine. Mwangalie usoni tu, mwambie Wakristo wengi ni wezi, ila hawajui kwamba wanaiba. Amri ya 7 inasemaje? Tuseme wote, 1 2 3. Wengine hawasemi. Amri ya 7 inasemaje? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu ametufundisha katika amri 10 ni ile ya 7 inatuambia tusiibe. Na kama wizi ni dhambi, na dhambi popote ilipo roho ya laana ipo. Tuko pamoja? Mstari wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sasa tunapozungumza habari ya laana, maana yake ni nini? Laana ni kutokufanikiwa, kutokustawi.
Kuto kufaulu, kukosa furaha, kukosa amani na kukosa mwelekeo sahihi kwenye maisha yako. Haya yote yanabeba dhana kamili ya neno laana. Kutokufanikiwa, kutokustawi, kutokufaulu, kutokuwa na furaha, kukosa amani ndani yako, lakini pia kukosa mwelekeo sahihi wa maisha yako. Hiyo kwa pamoja tunasema ni laana. Unapokosa kutoa hii kazi ya Mungu isonge mbele. Unapokosa kutoa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele, hasa sadaka ya zaka na dhabihu, maanake unatengeneza mazingira ya wewe kutokufanikiwa. Unatengeneza mazingira ya wewe kutokuona amani na furaha kwenye maisha yako. Kitabu cha Hagai, na mstari mingi kidogo, lakini nitajaribu kwenda nayo haraka haraka. Kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza mstari wa 6. Unapokosa kutoa zaka na dhabihu, nini kinatokea? Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko ulio toboka toboka. Kwa hiyo unachokipata baada ya kuacha kutoa zaka au dhabihu, kinachotokea ni kwamba hatuoni matunda ya kile unachokifanya. Watu wengi sana tunafanya biashara, wengine wanafanya kazi mbalimbali, lakini shida kubwa au tatizo kubwa linalojitokeza ni kwamba nguvu unayowekeza kuzalisha na matokeo ya kile ulichokitaabikia inakuwa ni tofauti. Watu wa Mungu, haleluya. Inakuwa ni tofauti. Unapata faida nzuri sana kwamba kwa kweli mwezi huu utaona kitu cha ajabu kwa sababu hujawahi kufanya. Lakini unapokuja kwenye mahesabu, wataalamu wanasema kwenye ankara, unashangaa ulichokivuna ni kidogo. Kumbe tumepanda vingi tukavuna kidogo. Alafu pia hicho kidogo tulichokivuna tumekula, alafu hatushibi. Unaelewa kitu tunazungumza eh? Umepanda kidogo, umepanda kingi, ukavuna kidogo. Alafu kile kidogo ulichokivuna unakila, alafu sasa matokeo yake hushibi. Wangapi wanaweza wakakubaliana na mimi kwamba ukiwa na hela mfukoni huoni njaa, huhisi njaa? Wangapi wanakubaliana na mimi? Yaani hela ikiwepo mfukoni huhisi njaa kabisa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yaani usikie appetite ya kula. Kasheshe kosa hata 100 mfukoni. Halo? Tuko pamoja? Yaani uwe huna hela, njaa inakuangua. Unaweza ukanywa chai asubuhi vizuri sana kwa sababu una uhakika kwamba mchana huna uhakika kama utaupata. Lakini nataka nikwambie, shindilia utakavyoshindilia. Ikigonga saa 5, saa 6 ndio na mapepo ya kiu ya nani inatokeaga ya soda, ya maji. Na kipindi njaa inakuja hutaki maji, unataka soda. Tutakiane amani kwa jina la Yesu. Haleluya. Na shetani alivyo mbaya, kama umetoka ukaenda mjini, liro tu linakupitisha kwenye pizza, kwenye kuku zinachomwa, nyama nini, yani ile harufu inakupiga na wewe huna mia. Tumepanda vingi, tumevuna, alafu kile kidogo tulichokivuna tumekila, alafu hakitoshi. Uliwahi kukutana na mtu ambaye anaomba mbele za Mungu kwamba Mungu, ninaomba unipe hata 10,000 tu, ukinipa 10,000 Mungu nitakushukuru. Unisikilize kwa makini.
10,000 nikiipata sasa hivi Mungu nitakushukuru. Alafu anapita rafiki, kama ni ofisini, kama ni nyumbani au dukani, akamwambia, unaongea pale, unasema yaani na shida na 10,000, anakupa 10,000. Ile 10,000 ulipokuwa unaiomba kuna kitu ulikuwa una target. Lakini angalia, ukiipata tu, kiu ya soda iko pembeni. Hebu ngoja kwanza nikajiburudishe, nikapooze moyo wangu na soda. Unatoa hapa shilingi ngapi? Tuseme 1,000. Inabaki shilingi ngapi? 9,000. Target yako imeisha. Halo? Bwana apewe sifa. Haya yote ni kwa sababu tumepanda vingi, tulipoacha kutoa zaka na dhabihu tumeambulia kidogo. Haya, anasema mnapata mshahara. Hebu sema tunapata mshahara. Alafu tunaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Tuashumu unafanya kazi posta, alafu unakaa huku Mbezi, alafu unatembea kwa mguu kama kule kijijini. Umepokea mshahara, umeweka kwenye mfuko, kumbe ule mfuko umetoboka toboka. Anachokizungumza maana yake ni kwamba unapotembea kurudi nyumbani kwa sababu una mshahara, mpaka unafika nyumbani unacheki mshahara, ulichobakiwa nacho ni ile hela ndogo uliyohamisha ukaweka kwenye mfuko wa pili. Mshahara wote umeisha. Wengine hawajanielewa, wengine hawajanielewa. Wamama tupungiane mkono hewani. Wamama na wadada tupungiane mkono hewani. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kuhubiri pale Azania nikawaambia kuna wamama wengi ambao wakifanya biashara, wakifanya kazi, hawajapata mshahara. Akitoka ofisini pale posta, kama ana gari yake anapita baharini, huyo nyumbani. Au kama ana usafiri, anapanda daladala pale au bajaji inamfikisha mahali anakotakiwa, anaondoka. Lakini siku ukipokea mshahara, unatembea kwa mguu toka posta mpaka Kariakoo. Halo? Alafu unawakuta wale wenye blouse. Mama, hii hapa. Kwa sababu una mshahara unaiangalia unapita. Alafu baadaye unarudi unaiangalia unapita. Yaani ukiwa na hela kila kitu unachokiona kwenye macho yako ni kizuri. Ngoja niangalie madhabahuni. Ndio maana kuna mtu yuko hapa aliona hicho kitu kizuri kwa sababu ana hela akanunua. Alipofika nyumbani avae sasa kimuingie, hakipiti, kakitupa. Halo? Halo? Ila hukuwa na mawazo ya kununua hicho kitu, lakini kwa sababu hela ilikuwa wapi? Mfukoni. Kwa hiyo unatoa kidogo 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 kidogo, ndio huo mfuko uliotoboka toboka, unapata hiki unanunua. Lakini akikuwa kwenye mahesabu yako, unapata hiki unanunua, unapata hiki. Kwa hiyo unafika nyumbani unapokelewa mpaka unaweka hapo. Alafu sasa angalia mshahara ulioupata, cheki na hivyo ulivyonunua, havina faida yoyote. Tunaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Kwa nini? Hatujampa Mungu kilicho chake ili atupe hekima ya kutumia kile kinachobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, nini maana ya zaka? Nini maana ya zaka? Nini maana ya zaka? Kitabu kile cha Mambo ya Walawi, ule mlango wa 27 mstari wa 30 mpaka 32. Zaka ni nini? Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 27 30 mpaka 32. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hebu sema ni takatifu kwa Bwana. Naomba nisikie sauti, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10, watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Sasa anazungumza juu ya zaka yote ya nchi. Na tunapozungumza habari ya zaka, Maana yake tunazungumza habari ya fungu la kumi. Tunapozungumza habari ya fungu la kumi, neno fungu la kumi na zaka unalikuta kwenye Agano Jipya, Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya hazungumzi moja kwa moja kwenye fungu la kumi, amezungumza tu kwenye kitabu cha Waebrania ambacho tutasoma baadaye kwamba alipotoa fungu la kumi Ibrahim, hata mwanaye aitwaye Lawi naye alitoa kwa sababu alikuwa kwenye viuno vyake. Sasa sikia, ni hapo ndipo unapogundua kwamba kuna fungu la kumi kwenye kitabu, kwenye Agano Jipya. Lakini fungu la kumi kwenye Agano Jipya linatambulika kama thamani. Hebu sema thamani. Hebu sema 95. Natoa shilingi ngapi? 9,500. Nikitoa fungu la kumi kwenye makato, hiyo sio zaka kamili, kwa sababu hata kile kinachokatwa ni mafao yako ya baadaye, ni cha kwako. Kwa anapozungumza habari ya kamili, maana yake ni mshahara wako bila makato. Kama unalipwa milioni 10, maana yake milioni 1 ni ya Mungu. Kama unalipwa ni sawa. Sasa ukikata makato ni sawa na unaenda nyumbani na shilingi 100,000 umeipata haina makato, alafu unanunua nyanya, unanunua vitunguu, unanunua mchele, unanunua mahitaji yote, alafu unahesabu kile kilichobaki, ndio unatoa fungu la kumi. Si sawa. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo anapozungumza habari ya leta zaka kamili, maana anazungumza juu ya kile kilicho kamili bila makato. Kwa hiyo kama unalipwa milioni 1, unalipwa 100,000 bila makato, lakini kule wanasaini kwamba umeingiziwa 100,000, makato ni haya. Kile kamili ndicho unachokitolea fungu la kumi. Kama tumeelewana, tupungiane mkono hewani. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Haleluya. Okay, tuje kwenye eneo la pili, dhabihu. Dhabihu. Sasa ukitaka kupata ufafanuzi zaidi, kama unaandika, andika hii mistari kwenye kile kitabu cha Waibrania mlango ule wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 10. Waibrania mlango wa 5 wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 10 anazungumza juu ya fungu la kumi, na ule mstari wa 9 na wa 10 anasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi unarithisha kizazi baraka za ile fungu la kumi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Lakini pia utasoma kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 3 mstari wa 29, Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 29 na Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka wa 14, kwamba tunarithi hizi baraka za Ibrahim kwa njia ya imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumza dhabihu, nini maana ya dhabihu? Nini maana ya dhabihu? Dhabihu ni sadaka zitolewazo baada ya fungu la kumi. Dhabihu ni sadaka zitolewazo baada ya fungu la kumi. Sasa sina muda sana wa kufundisha kwamba utoaji wa zaka Agano la Kale ni tofauti na utoaji wa zaka Agano Jipya, kwa sababu utoaji wa zaka Agano la Kale ilikuwa ni amri, ilikuwa ni sheria. Lakini utoaji wa zaka Agano Jipya sio sheria, sio sheria, ni ukarimu, ni upendo. Halo? Halo? Okay, ukarimu unakuwaje? Kwa mfano, turudi tena kwenye mahesabu yetu. Kama nalipwa 100,000 nikatoa sadaka fungu la kumi. Sasa sikia, kwenye hii 100,000 niliyoipata nimeona Mungu akinitendea. Kwa mfano, ulikuwa na kawaida ya kukusanya 20,000, 30,000, 50,000, 20,000, 30,000, 50,000. Alafu ghafla Mungu akakupaisha ukaenda kushika 100,000. Sasa unisikilize kwa makini. Unasema no, kutoa fungu la kumi kwa namna Mungu alivyonibariki, kwa kweli, kwa kweli naona kama vile namuibia Mungu. Unaongeza hapo shilingi kama ni shilingi 10,000, unaongeza hapo shilingi 5,000.
Unasema ngoja niitoe namna hii. Sasa unisikize, fungu la kumi zaka ni shilingi 10,000, dhabihu ni shilingi 5,000. Twende kwenye maandiko. Kitabu hiki cha Wakorinto wa pili mlango wa 9. Jamani, nimeshaona watu, kuna watu wanasinzia hapa. Yaani kuna watu wanasinzia kabisa. Nimeshaona watu kabisa wanapiga mbonji huko kanisani. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, jirani, acha kusinzia. Ndio tunamalizia. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka wa 13. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka wa 13. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Halo, tuko pamoja? Angalia mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha na wao na watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwa makini utagundua usipotoa kwa uaminifu zaka, dhabihu, tuko kwenye eneo la dhabihu. Usipotoa kwa uaminifu dhabihu, maanake unakosa kufanikiwa, unakosa kumpa Mungu shukrani. Sasa nilitangulia kuambia kwamba hii zaka, tunapozungumza habari ya dhabihu, maanake ni kile kinachoongezeka baada ya fungu la kumi. Sasa hiki kinachoongezeka ni ukarimu kwa Mungu. Maana amezungumza, anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Unapotoa kwa moyo wa kupenda, moyo mkunjufu, moyo wa shukrani, moyo wa kukirimu, kile kinachozidi ndicho Mungu anakihesabu kama dhabihu mbele za Mungu aliye hai. Watu wengi sana tunapata mshahara, haujawahi kupaa, haujawahi kuongezeka, hatujawahi kuona faida kubwa tunayoipata kwa sababu hatuna ukarimu ndani yake. Unajua, tunahesabu tu, tuangaliane. Tunahesabu tu kwamba tumefanya kazi, Mungu nakushukuru kwa ajili ya huu mshahara ulionipa. Mungu, usingenipa hii kazi nisingepata hii. Kwa hiyo unampa. Okay. Uliwahi kupiga mahesabu kwamba bila nguvu huwezi kufanya hiyo kazi? Uliwahi kupiga mahesabu kwamba ni wangapi ambao wanatamani kupata kipato cha kwako lakini hawana? Uliwahi kupiga mahesabu? Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, laiti ungejua unapolalamika kwamba bora niache hii kazi, laiti ungejua ni wangapi ambao wanaitamani hiyo kazi. Ni wangapi wanaitamani hiyo kazi? Uliwahi kupiga hayo mahesabu? Je, ukarimu wa kumwambia Mungu asante, ule ukarimu haupo? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya dhabihu ni kile kitu kinachoongezeka baada ya fungu la kumi. Sema amina kama umenielewa. Sema amina kama unanielewa. Okay, twende kwenye faida za kutoa zaka na dhabihu. Faida za kutoa zaka na dhabihu. Faida ya kwanza, unapokea baraka tele. Sema ninapokea baraka tele. Sema basi kwa sauti. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Ni mstari ambao tumekuwa tukihubiri Kusoma mara kwa mara. Anasema Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fungu la kumi na dhabihu ninaweza nikasema ni master key ya kufungulia madirisha ya mbinguni yaliyobeba baraka za mtu. Unapotoa hiyo zaka, unapotoa hiyo dhabihu, maanake unamsababisha Mungu kule mbinguni afungulie baraka zako ambazo zilikuwa zimefungwa kupitia hiyo sadaka, afu anakubariki. Kwa hiyo mlango wa kuzimiliki baraka za mwezi wa 8 ni zaka na dhabihu za mwezi wa 7. Wangapi wamenipata? Kwa sababu tumetaabika, tumetumika mwezi wa 7, leo tunakuja kumwambia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 7. Kwa hiyo wakati unafunga lango la mwezi wa 7, uwe na uhakika zaka na dhabihu inafungua lango la baraka za mwezi wa 8 ambazo hautafanana na wengine ambao hawajajua umuhimu wa kutoa zaka na dhabihu. Uwe na uhakika kila mlango ambao Mungu amekusudia ubarikiwe, kila njia ambayo amekusudia upite ubarikiwe, kila mahali alipokusudia weke kitu ufanikiwe, uwe na uhakika macho ya rohoni na ya mwilini yatakuelekeza mahali hapo. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amina. Kwa nini? Kwa sababu umefungua baraka, umefungua mlango wa baraka. Na ni sehemu hii tu ya zaka na dhabihu ambayo Mungu ameturuhusu tumjaribu. Ni sehemu hii tu ameruhusu tumjaribu. Hakuna mahali pengine. Amesema tumjaribu kwa njia hii, tuone kama hata tufungulia. Uliwahi kukutana na mshirika anasema, wapendwa, mimi namshukuru Mungu, yaani mwezi wa 7 nilibarikiwa mpaka baraka zingine nimeziweka kule nje. Yaani ndani zimekataa kutosha, kwa hiyo umeziweka kule nje. Nani aliwahi kushuhudia namna hiyo? Kwa nini hatushuhudii hivyo? Ni kwa sababu kwenye ile eneo hatujajua siri yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujajua siri yake. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Nimekuwa nikitoa huu ushuhuda mara kwa mara miaka ya nyuma, wakati naaswa na maisha, ndio nimeoana na mke wangu. Kwa hiyo siku moja nikatoka mjini, nyumbani naelekea mjini. Kuna ofisi ambayo tulikuwa tukienda tunafanya huduma na kazi za pale, tunapata posho. Mimi nilianza kuuza mafuta ya alizeti, naagiza Dodoma na Singida nasambaza. Kwa siku napewa shilingi 5,000. Nimeuza sijauza napewa shilingi 5,000. Kwa kipindi kile ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kutoka Mabibo mpaka mjini nauli ilikuwa shilingi 150. Kwa hiyo nikaenda mjini, mafuta hatujaagiza, kwa hiyo nikaenda pale mjini. Na wakati mwingine kwenye ile ofisi ukikaa unatengewa chai. Nimekwambia, uliwahi kusikia ule msemo unasema kifo cha nyani miti yote inateleza? Unajua maana yake? Ilikuwa ni kawaida tukiingia kwenye ile ofisi, yule dada anaye save chai pale anakusevia. Kwa hiyo tuna save, tuna save, tuna save. Siku hiyo sina hata 100. Yaani nimebeba tu nauli ya kwenda na kurudi ili nikaangalie kama nitapata kitu chochote. Nimefika hakuna huduma, nimefika hakuna tenda yoyote. Mbaya zaidi, binti akasema jana nilisahau kuandika budget, kwa hiyo leo hamna chai. Na nyumbani nimemwambia mke wangu mimi nawahi mjini nikijua kuna chai kule. Hakuna. Afu kipindi hicho ilikuwa magari ya kwenda Mwenge na kuja Kimara, wale ambao mnafahamu pale posta mpya pale, unakaa karibia kanisa la St. Albano hapa ndio wanashushia. Kama unaweza ukaingia faster, ukisubiri likienda kule wewe utumie nguvu kupita. Kwa hiyo mimi siku hiyo imefika saa 8, njaa inauma, alafu nina hela. Sasa tupige mahesabu pamoja. Nililipa 150, ilikuwa 200. Nililipa 200 mpaka posta. Alafu nilipofika pale posta muda umeisha. Sasa imefika saa 8, mke wangu ananipigia ananiambia, "Wewe rudi tu. Kama hujafanikiwa wewe rudi tu. Kule nyumbani nimeacha mchele, nimeacha maharage, nimeacha vitu vingi tu viko huko, kwa hiyo tunaweza tukapika." Kwa hiyo akaniambia, "Wewe rudi tu usife njaa huko mjini." Kwa hiyo mimi nikaenda stendi. Sasa nikabana Pale mwanzo wa posta hii posta benki inapoanzia, nikabana pale ili ikija gari tu niweze kuingia, kwa sababu hata nguvu ya kugombania sina. Kwa nikakaa pale. Nimekaa dakika 3, akaja mama mmoja amebeba mtoto mgongoni na wengine wawili kama mapacha wanatembea, amewashika. Akaja moja kwa moja, yani tuko abiria wengi, lakini akaja kwangu akaniambia, baba samahani, wenzangu wamevuka kwenda Kigamboni, mimi hapa sina nauli, naomba tu 300 nivuke hapo. Nikaangalia 300. Yani likaja jaribu ndani ya jaribu, kwamba hapa nina nauli ya kunipeleka. Ndani yangu nikaambiwa toa, yani ni kama nasukumwa, toa hiyo 300, toa hiyo 300. Kwa hiyo nikatoa 300. Sasa 300 jumlisha 200 inakuwa shilingi ngapi? 500. Nikabakiwa na nauli ya 200 ya kunifikisha nyumbani, alafu na 100 ndio ilikuwa inabaki nirudi nayo kwa mke wangu. Kwa hiyo nikatoa 100, yani ile nimempa tu ile mama, anapiga hatua ya pili ya tatu, ikaja gari ya Mabibo, alafu konda akanipendelea, anasema brother uendi, unashangaa. Nikaingia. Halo? Nikaanza safari. Tukapita, magari yalikuwa yanasungukia kule stesheni, yanapandisha, yanakuja huku Clock Tower, yanakuja baridi. Nikiwa baridi, bosi wa ile ofisi akanipigia akaniambia, Mbise uko wapi mwanangu? Nikamwambia baba nimeshaondoka. Nikasikia akisema aya. Alafu nikakata simu. Sio yeye alikata, mimi ndio nilikata. Tuko kituo cha baridi, tunatoka tumefika Lumumba, Roni naambiwa mpigie, mpigie. Nikampigia nikamwambia baba samahani, kwani ulikuwa unasemaje? Yaani mwanangu, kuna mwanafunzi yuko Moshi anasubiri hela kwenye benki, yaani ungenisaidia mwanangu ningekuona wa maana. Nikamwambia baba hakuna shida, ninakuja. Nimefika pale nikampa konda 200, nimebakiwa na shilingi ngapi? Rohoni ninasema nikifika posta mguu jiandae. Kutoka posta mpaka Mabibo. Nikavuka upande wa pili, alafu nikamwambia konda, oya na hii hapa. Anambia choma ndani brother, na 100 mpaka posta. Nikaingia, nikarudi, nikaenda ofisini. Ile ofisi ilikuwa na mlango mkubwa wa kuingilia, alafu mlango wa pili wa kuingia kwa bosi. Mlango wa kwanza geti, wa pili kuingia ofisini, wa tatu kwa bosi. Nikaingia nikamwambia baba nimekuja. Akanipa shilingi kama milioni 2. Akaniambia naomba ukimbie Standard Chartered, alafu uingize hii hela. Yaani ukiingiza tu mwanafunzi yuko Moshi atazichukua. Nikamwambia hamna shida baba. Nikafungua mlango nakimbia. Ninaenda wa pili nafungua, niende getini. Nikasikia Mbise Mbise unaitwa. Nikarudi spidi. Akaniambia mwanangu, kwa spidi hii uliotoka nayo mahali hapa unaweza ukakutana na nyanya za watu huko ukazipiga. Akanipiga na shilingi 30,000 pa, akaniambia hiyo weka mfukoni. Nikakimbia. Halo? Niulize, njaa ile niliyokuwa nayo imeenda wapi? Sijui. Ukiniambia nilifikaje kwenye foleni ya Standard Chartered Benki sijui. Nikafika pale nikatoa saa hiyo. Kwa kweli na mimi ni mwanamume katikati ya wanaume walioenda mjini, nina 30,000 yangu hapa, nikaweka, nikampigia, nikamwambia hii pencil slip unapeleka? Ananiambia hata kesho unaweza kaniletea. Nikampigia mke wangu namwambia nakuja. Na saa hiyo na bezi lipo. Anambia karibu. Sasa nilipopata ile 30,000, tafuta daladala ya kwenda, hamna. Nikapanda nikarudi. Nilipofika, nilifika kitandani, nikamwambia mke wangu njoo kaa hapa. Nikapiga magoti, niliinua mikono juu nikasema, Mungu nakushukuru kwa neema hii ulionipa, wala sijui kama ningepata hii 30. Roho Mtakatifu akaniambia ungeacha kutoa ile 300 usingeipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Toka hapo nikaanza kumtolea Mungu fungu la 10 na dhabihu, kwamba simtolei kile ninachokipata, namtolea na zaidi. Na mimi naamini kabisa mwezi wa 8 hautakuwa mwezi wa kawaida kwako kwa jina la Yesu. Na ninakuombea unapotoa hiyo zaka na dhabihu ambayo Mungu amekupa kwa mwezi wa 7, Mungu akakufungulie mlango na milango na madirisha iliyofungwa mwezi huu wa 8 katika jina la Yesu. Kama ni wewe, hebu sema amen ya nguvu. Cha mwisho. Faida ya pili tunayoipata, unashibishwa na Bwana. Unashibishwa na Bwana.
Unashibishwa na Bwana. Unashibishwa na Bwana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31 mstari wa 10 mpaka wa 12. Unashibishwa na Bwana. Nyakati wa Pili mlango wa 31 mstari wa 10 mpaka wa 12. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele. Tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa, ndiyo akiba hii kubwa. Ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba nyumbani mwa Bwana, wakavitengeneza, wakaingiza matoleo na zaka, na vitu vilivyowekwa wakfu kwa uaminifu, na juu yake Konani Mlawi alikuwa mkuu, na wa pili ni Shimei nduguye. Hamjanielewa. Mstari wa 12, wakayaingiza matoleo na zaka na vitu vilivyowekwa wakfu kwa uaminifu, na juu yake Konani Mlawi, Godilize ni Nkia, alikuwa mkuu, na wa pili ni mwinjilisti. Wakapokea wakaweka. Alafu Mbezi Luis mwezi mzima tunakula, tunashiba, tunasaza tele. Haleluya, haleluya. Biblia inasema tangu watu walipoanza kutoa matoleo kuleta kwenye madhabahu ya Bwana, matoleo gani? Ya zaka na dhabihu. Walipoanza kuleta, tulishiba, tulishiba na kusaza. Kwa lugha nyingine tuliona utoshelevu kwenye maisha yetu. Uliwahi kujiuliza, hebu tuende taratibu tumalizie hapa. Uliwahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana tunafanya kazi na angalia kitu kinachotokea. Unaweza ukawa mmekaa ofisini watu wawili watatu na mnalipa mshahara the same, siku hiyo hiyo mshahara unalingana, lakini unashangaa wenzako wanakuambia mimi nimenunua kiwanja Kibaha, mwingine nimefanya 1 2 3, mwingine nimefanya 1 2 3. Wewe hata kiwanja cha kusingiziwa hakipo, na mnapokea mshahara vile vile. Na sio kwamba una majukumu sana. Inawezekana wakati mwingine ninazungumza hapa, wewe ni bado ni bachelor, hauna mwenza. Mwenzako pamoja na kwamba ana watoto na wengine anasomesha ndugu, lakini mshahara wa kwako na wa kwake. Ndio maana inafika mahali watu wa Mungu tuongee kwa uchungu. Inakuwaje kama unapokea mshahara kila mwezi, lakini umekuwa ni mtu wa kupokea mshahara na kwenda kulipa madeni, unaishi kwa mkopo. Alafu unakutana na mtu anasema, mtumishi tuombee. Nini? Mshahara bwana, mshahara hautoshi. Pamoja na kulalamika, sema ehe. Mbona usemi? Sema ehe. Huyu mtu anakulalamikia kuanzia asubuhi, mshahara hautoshi, mshahara hautoshi, kazi aache. Anakomaa nayo. Ni kweli unaona kwamba mshahara hautoshi kwa sababu ukipokea mahitaji yanakuwa mengi. Uoni faida, uoni kupenya. Nisikilize nikwambie, na kuombea mwezi huu wa 8, kama ulikuwa unaishi kupitia mshahara, Mungu akupe mlango mwingine wa kuingiza kipato katika jina la Yesu. Haiwezekani, haiwezekani. Mwingine hapa unatuambia nimefungua duka mimi, namshukuru Mungu na nimeleta mfanyakazi. Okay, tupe matokeo ya hilo duka. Angalia kinachotokea. Ukipokea mshahara mnagawana na aliyeko dukani. Maana hata kile kinachopatikana kule dukani hakina faida. Unabaki na duka pambo. Tunakataa, hatutamiliki vitu vya hasara, tutamiliki vitu vya faida kwa jina la Yesu. Kama sema, ni wewe sema amen. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu tunapotoa Tunashibishwa na Mungu akakushibishe mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Usione njaa wala kupungukiwa mahali popote. Nasimama kama nabii ambaye Bwana amenipa kusimama katika hii madhabahu, nitabiri juu ya mwezi wa 8 ya kwamba usiwe ni mwezi wa kawaida kwako. Unapokifanya kitu chochote uone na faida kwa jina la Yesu. Ukipata mshahara usiingie kwenye mifuko iliyotoboka toboka, iingie na upate akiba. Maandiko yanatuambia tangu siku ya kwanza walipokuwa wanatoa, maandiko yanasema vikaja vitu tele, wakala wakashiba, alafu wakasaza. Alafu maandiko yanasemaje? Na vilivyobaki ni hivi, akiba tele. Ni neema ya Mungu iliyonisimamisha mahali hapa kukutangazia mwezi wa 10 ule ushibe, usaze, upate na akiba katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amina. Bado sijaelewa kama unanielewa ya kwamba Mungu anapotoa hii nafasi tangu saa hii tunaposogea kwenye hii madhabahu, Bwana akakupe utele wa kiroho. Na mwaka huu tumeutabiri ni mwaka wa utele. Mungu akakupe kushiba, Mungu akakupe kuwa na akiba, Mungu akakupe na utele katika maisha yako. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amina. Na moja ya kitu ambacho nakikataa kwenye maisha yako ni roho ya kuishi kwa mkopo. Hautaishi tena kwa mkopo katika jina la Yesu. Sema amina. Kanisa la Mungu, haleluya. Na tunaziba, tunasiliba. Sema tunasiliba. Haiwezekani unapata mshahara ile tu unapata, unasikia bibi kalazwa, na huyo bibi anakuangalia wewe, mama kalazwa, sijui nani ana kifaduro huko, tunataka hela kidogo utume. Kwa unatuma, unatuma, unatuma na kuombea mwezi huu wa 8 isitoke hata 100 kwa jina la Yesu. Ikitoka unaenda kununua kiwanja, unaenda kuongeza pato la familia kwa jina la Yesu. Sema amen. Na ninasimama kwenye hii madhabahu kutangaza hatutaugua wala hatutauguza kwa jina la Yesu. Bado kuna mwingine hajanielewa. Ngoja nisimame hapa nikutabirie vizuri. Nasema hivi, mwezi huu wa 8, leo ni tarehe 3. Kama tuliugua tarehe 1 na jana, leo ni mwisho. Hatutaugua wala hatutauguza kwa jina la Yesu Kristo. Kama tutapokea, Bwana atapokea vya kwake na sisi tutabaki na akiba kwa jina la Yesu. Na kushauri kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni mambo ambayo bado hatujayapata. Unatamani kwenda kuishi Goba, wewe toka tu mwezi huu, nenda pita kule Goba, mwambie Bwana, ninatamani kuishi huko. Kwa nini? Ni kwa sababu mwaka huu na mwezi huu utapokea faida kwa jina la Yesu. Ipo akiba itakayokusababisha unasema, unajua mtumishi, viwanja vimejaa, tutabanana hapa hapa, havijajaa, cha kwako kipo kwa jina la, pokea hicho kiwanja kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ni mwaka wa kujiongeza. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe sio mchache. Mungu anasema atatuongeza, na mimi nakutabiria kuongezeka. Mwezi wa 8 ukaongezeke kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, pigie Bwana makofi na vigelegele. Simama mahali ulipo, pigie Bwana makofi na vigelegele. Ninakutabiria kwenye hii madhabahu, Bwana akupe kuongezeka, Bwana akupe hatua nyingine. Unaposogea kutoa dhabihu na zaka, Bwana akupe kuongezeka kwa jina la Yesu. Kama kulikuwepo na roho ya dhuluma, kama kulikuwepo na roho ya kuzuiliwa mshahara wako, hata wale unaowadai Mungu akawape, wasiwe na usingizi mpaka wameleta hicho unachowadai. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ninatabiri juu ya wale ambao wakati mwingine wanaondoka, wakifika ofisini anakaa kutwa nzima hauzi. Kama wengine wanaweza wakauza, hapana, si zaidi sisi tunaomtegemea. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, bali sisi wa Mbezi Luis tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, atakayetupa kushiba, atakayekupa kuongezeka, atakayetupa kuwa na akiba tele. Akiba tele. Cheki kitu anachozungumza, anasema wakajenga vyumba kwenye nyumba ya Bwana. Mungu akupe kujenga store. Yaani nakuombea kabla hatujamaliza mwaka huu, kile kibubu ulichokuwa unadunduliza kijae, ulete na kingine kijae.
Na hili ni neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili ni neno la Bwana. Mungu akupe kwa utoshelevu wake. Ila kuwa mwaminifu kwenye zaka na dhabihu, utamuona Mungu akikutendea. Moyo wa nataka nifanane nawe Yesu. Naomba ushike hiyo sadaka yako ya fungu la kumi na zaka. Moyo wa nataka nifanane nawe Yesu. Moyo, oh, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Kama hujapata bahasha, naomba tafadhali nyosha mkono wako juu. Wazee wa kanisa wanapita. Yawezekana kabisa hujajiandaa kutoa fungu la kumi leo, lakini unasema kwa hii dhabihu acha nitoe. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Moja ya maombi ambayo natamani tuombe hapa, mlango wako wa baraka mwezi wa 8 ukafunguke. Na wakati naendelea kuongea hapa, wakati naongea hapa mwishoni, nimeonyesha mtu ambaye amebeba machozi. Machozi haya ni kwamba anatumia nguvu kubwa, lakini matokeo anayoyapata ni madogo. Amejikatia tamaa. Na mwingine yuko hapa ameshaandaa na barua ya kuacha kazi. Naomba nikutangazie, usiache. Usiache, kwa sababu mahali Mungu anakokupeleka sio mahali pa kawaida. Sio mahali pa kawaida. Naomba pokea tu bahasha yako, pokea tu bahasha yako. Mwingine unafanya kazi, umekata tamaa, utamani tena kuendelea na hiyo kazi. Kama uko hapa ambao unawataja nazungumza haya maneno, hebu tokea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Lakini mwingine ndani yake anasema natamani nijiongeze, natamani niwe na maisha mengine, natamani kuwa na biashara na vitu vingine. Unatamani, sogea tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele. Moyo wangu, moyo wangu,
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu,
wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo Bwana, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu.
Nyosha mikono yako juu. Shika na hiyo sadaka. Na wewe ambao umekaa huko nyuma, kama umekaa naomba usimame. Hebu funika macho yako, rudia maneno haya tu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na kibali chako ulichonipa siku ya leo. Nimesogea kwenye hii madhabahu sawa sawa na neno lako. Umesema zaka na dhabihu inapotolewa unatupa kushiba, unatupa kuongezeka na akiba inaonekana. E Bwana, nimeleta sadaka hii na dhabihu hii ndani ya moyo wangu. Wewe Mungu unajua ukubwa wa mahitaji niliyo nayo kama mwanadamu. Katikati ya hichi kidogo ninachokipata, iko roho inayoinuka ya magonjwa, ya mikosi, ya ajali, ya misiba. E Mungu, ninaomba toba.
Ninaomba rehema ikiwa sikukutolea kwa viwango ulivyotarajia. Wakati mwingine moyo wa ukarimu haupo. E Mungu, mchana wa leo ninaomba toba, ninaomba rehema kwa sadaka hii na zaka hii na dhabihu hii. E Bwana, fungua sasa ule mlango wa maongezeko kwenye maisha yangu. Ninakataa roho ya kuishi kwa madeni, nakataa msiba, nakataa ajali, magonjwa, laana, mikosi, jambo lolote linalokuja ili kutumia akiba yangu leo naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema juu ya zaka hii na dhabihu hii ninayoitoa mwezi wa 8, mlango wangu ukafunguke, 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 ndoto yangu ikatimie. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuletea zaka na dhabihu hii. Fungua ule mlango uliofungwa, fungua ule mlango wa mwezi wa 8, mlango wa baraka, mlango wa afya, mlango wa uchumi, mlango wa kuinuliwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wako miongoni mwetu ambao wamebeba sadaka hii, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba machozi, wamebeba machozi kwa sababu ya kazi wanazofanya. Wanawekeza nguvu kubwa, lakini faida ni kidogo. Wengine wanapopata, e Mungu uliye hai, ile hela inayeyuka, anatamani kujenga, anatamani kununua kiwanja, anatamani kununua gari, anatamani kufanya mambo makubwa, kujenga nyumba za wapangaji, lakini angalia mshahara wake umezuiliwa, kila anachokipata kinapata matumizi. Na mimi kwa mamlaka ulionipa ninasimama saa hii kuzuia kila mwanya unaosababisha hiyo hela yake itapanywe. Roho ya kutapanya, roho ya kutapanya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, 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 toka. Misiba inayotokea anapopokea mshahara, magonjwa yanayotokea anapopokea mshahara, ninakaa kinyume na hiyo roho, nakaa kinyume na hiyo roho. Toka, achia, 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 achia. Roho ya umaskini, pepo la umaskini, pepo la umaskini, pepo la madeni, pepo la madeni, ninaachilia damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, kuondoa, kuondoa hilo pepo, hilo pepo, magonjwa, roho ya umaskini, roho ya umaskini, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo mapepo yanayoinuka ya magonjwa, mikosi kwenye familia yake, anapopokea tu mshahara, hayo mambo yanayoinuka yanayomlazimisha atumie pesa yake, leo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninakataa magonjwa kwenye malango ya nyumba hii, ninakataa magonjwa kwenye malango ya familia hii na kwenye uzao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayomsukuma kukopa leo ninaifunga, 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 ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 16, tuna wingi wa siku mkono wa kuume, utajiri na heshima mkono wa kushoto. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Kwanza tuende kwa awamu. Shika sadaka na mkono wa kulia. Shika sadaka na mkono wa kulia, unyoshe juu. Mkono wa kulia unyoshe juu, huo mwingine shusha. Sema kwa jina la Yesu, kwa sauti, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ile damu ya Yesu inayoachilia uhai katika roho na katika mwili ikaachilie sasa kwenye mkono wangu wa kuume. Ninakataa magonjwa, mauti ya kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya hasara na uharibifu kwenye mkono wangu wa kuume. Roho ya uharibifu, achia, achia, achia. Roho ya kupoteza vya thamani ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu kwenye mkono wangu. Sema kwa sauti, kwenye mkono wangu wa kuume hakutatoka kufa wala kuzaa mapoza, Hakutatoka kufa wala kuzaa mapoza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Badilisha mkono, badilisha mkono, badilisha mkono. Kuna nguvu inatembea hapa. Kuna watu wamenyimwa kibali cha wao kuwa matajiri. Nyosha mkono wako tu wa kushoto. Shika sadaka na mkono wako wa kushoto. Shika tu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ninaondoka sasa mwezi huu wa 8 kwenda kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Mkononi mwangu iko neema ya utajiri na heshima. Mahali popote heshima yangu ilipoondolewa kwa sadaka hii, rejea, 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 rejea ile nyota ya kufanikiwa saa hii, saa hii ikang'ae, ikang'ae, ikang'ae. Na kataa kupungukiwa kwa damu ya Yesu. Utajiri na heshima ni haki yangu katika jina la Yesu. Nyosha yote miwili sasa. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamebeba hii sadaka. Asante kwa ajili ya maombi haya ambayo Mungu tumeomba mwezi huu wa 8. Ninaomba sasa, ondoa uchungu ndani ya mtu huyo aliyekuwa amekata tamaa na hiyo kazi. Ondoa uchungu ndani yake, ondoa uchungu ndani yake, ondoa uchungu ndani yake. Wakati mwingine amefanya vizuri, lakini wale walioko juu yake mapepo yameinuka yanamkatisha tamaa ili tu aondoke kwenye hiyo ofisi kwa sababu ya kipawa alicho nacho. Mungu, ninaachilia damu ya Yesu ikalinde hicho kipawa sawa sawa na neno lako kwenye kitabu cha Mithali mlango ule wa 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani kwa yeye aliye nacho, kila kigeukapo, kila kigeukapo akafanikiwe, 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 akafanikiwe. Uwezo wa mahesabu alio nao, uwezo wa kufikiri alio nao, uwezo wa kutenda alio nao, usiondoke kwenye mikono yake, usiondoke kwenye maisha yake. Ndio, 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 usiondoke, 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 usiondoke. Hicho kipawa, hicho kibali kisiondoke, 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 bali kikamfunike, kikamwezeshe, kikamfunike, kikampaishe, na jina lake Mungu likapaishwe, jina lake na lijulikane malangoni mwenyewe kampuni, malangoni pa hiyo ofisi, malangoni pa hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na jina lake likajulikane kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, akajulikane ile malango ya ofisi ikamtambulishe, ikamtambulishe. Hata kama alikuwa hajulikani, wanazuia asionane na bosi mkuu ili asimfahamu. Yesu utengenezaye mazingira pasipo na mazingira, weka mazingira ya huyu mtu kukutana naye, kukutana naye, kukutana naye, kukutana naye kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaombea watoto wako, wape watu sahihi. Yule malaika aliyekutana na Yakobo kwenye ule mlango wa 32 kitabu cha Mwanzo, Mungu wakutanishe na watu sahihi mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ukawa wa baraka kwao. Mwezi wa 8 ukawa wa ushindi kwao. Asiwepo wa kutoa machozi ya maumivu, wawepo wa kutoa machozi ya shukrani, kwa sababu Mungu umewaongeza, kwa sababu Mungu umewatofautisha na wengine. Bariki vilivyobaki katika hivyo walivyotoa, ukaviongeze, na Mungu akaone uheri katika maisha yake. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.